Mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Suleiman Mwenda amesisitiza swala la utunzaji wa mazingira ni swala muhimu. Amesema kuwa wilaya Monduli wafugaji walipita kipindi kigumu kwa miaka 3 ambapo waliweza kupoteza mifugo mingi kutokana na hali ya ukame. Jumla ya ng'ombe 41,000 wenye thamani ya bilioni 20 waliweza kufa kwa ukame uliosababishwa na kukosekana kwa maeneo ya malisho.
Kwamba ili tuishi, na sote sisi ni mashahidi, na ili wanyama wetu waishi, suala la utunzaji wa mazingira ni swala muhimu sana. Nimepokea taarifa pia kwamba katika miaka hii miwili mitatu iliyopita ng'ombe 41,000 nimeambiwa wamefariki. Ng'ombe 41,000 wamekufa. Najua ni umaskini kabisa huo. Ng'ombe 41,000 ni wengi sana. Yaani kama ng'ombe 41,000, kama kila ng'ombe tungemuuza 500,000, maana yake ni bilioni 20. Bilioni 20 zimeteketea, zimekwenda. Hasara ya bilioni 20. Bilioni 20 ni mapato ya wilaya yetu ya Monduli kwa miaka 8.
Mwenda amewaomba wazee na malaigwanani kwa pamoja na wananchi kumuunga mkono kwa agenda yake ya kwanza ya kupanda miti katika wilaya Monduli. Nao wazee hao walikuwa na maoni yao katika kutekeleza agizo hilo, huku wakitoa mapendekezo juu ya namna bora ya utunzaji wa mazingira. Nikiripoti kutoka Monduli Online TV, ni mimi Kaburu.
Kwa hiyo nikasema tuitane hapa, tushauriane. Kwa hiyo ajenda yangu ya kwanza ambayo nitakuwa nimekuja nayo na naomba mniunge mkono wazee wangu katika hili ni ajenda ya kupanda miti katika wilaya yetu. Lazima turudishe uoto wa asili. Tupande miti, tupande majani ambayo ni ya chakula cha mifugo yetu. Na utaratibu wa upandaji miti ni kwa kila familia, kwa kila kaya, kwa kila mwananchi, kwa kila taasisi ya serikali, kwa kila taasisi ya watu binafsi, ili mradi kila mmoja awe mshiriki wa zoezi letu hili la kupanda miti. Lakini pia nitapata nafasi ya kufika na kuzungumza na wenzetu wa baraza la madiwani. Tupitishe sheria ya kulinda miti yetu. Isiwe tunapanda miti, baada ya mwaka mmoja miti yote imekatwa, tunaanza upya kupanda miti mingine. Lazima tuweke sheria kama vile ambavyo watu wa Monduli Juu wamejiwekea sheria ya kulinda miti yao, ili tutakapopanda miti itusaidie, itulinde, tuweze kuvuna chakula vizuri, lakini wanyama wetu waweze kupata sehemu ya malisho mazuri. Tukipata malisho ya kutosha, si kila mtu anataka apate malisho ya kutosha kwa ajili ya ng'ombe wake na wanyama wake, si ndio? Sasa namna ya kupata malisho, kwa sababu ardhi imeshapoteza miti, imeshapoteza rutuba, ni lazima turudishie hiyo rutuba. Na namna ya kurudisha rutuba ili miti iweze kuota, ili majani yaweze kustawi, ni kwa kupanda miti na kuitunza na kuilea iweze kukua. Sisi tunatembea kilomita 20, kilomita 30 ili wanyama wakale. Wanaokuja watatembea kilomita 70. Watatoka hapa kwenda kulisha Karatu au Mbulu. Sisi tunaenda Mto wa Mbu hapa, tunaenda Makuyuni, tunapata majani. Hayo pia yatakauka tukienda kwa taratibu. Tutalazimika kutoka hapa tukalishe wapi? Mbulu. Tabu itakuwa kubwa zaidi, ugomvi utakuwa mkubwa zaidi.
Leo tumepewa taarifa kwamba wamekufa wanyama 41,000. Ng'ombe peke yake 41,000. Mbuzi nimeambiwa zaidi ya 54,000 na kondoo. Wenzetu wanaokuja, watoto wetu, vizazi vyetu vinavyofuta, wao ndo watakuwa hawana kabisa mifugo. Watakuwa wanazika malaki ya ng'ombe. Sisi tunazika elfu ngapi, elfu ngapi, elfu ngapi. Wao watakuwa wanazika malaki ya ng'ombe. Mwisho wa siku itabaki historia tu kwamba Monduli pale ndio ilikuwa kitovu cha ng'ombe bwana. Kulikuwa na ng'ombe wengi sana pale. Kulikuwa na Wamasai pale matajiri wana ng'ombe. Itabaki historia. Ng'ombe wote wameisha. Sasa mimi nimekuja wazee wangu, naomba mniunge mkono katika programu hii ambayo nimekuja na nitaikazania ili tuweze kufanikiwa.
Nao wazee hao walikuwa na maoni yao katika kutekeleza agizo hilo, huku wakitoa mapendekezo juu ya namna bora ya utunzaji wa mazingira. Nikiripoti kutoka Monduli Online TV, ni mimi Kaburu.
Kama ulivyoomba tukuunge mkono, tuko tayari kukuunga mkono usiku na mchana. Pala ambako nasi tumeona kuna uzito, umetuahidi utatupokelea na utalifanyia kazi. Nasi kama sisi kwa pamoja tuko pamoja kushiriki na wewe kufanya yale ambayo uliasimia. Kwa swala la upandaji mti, tutakuwa walimu. Tutakuwa walimu hususan katika maeneo ambayo labda ina historia ambayo ilikuwa ina miti na ikapotea. Sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna sehemu zingine ambazo zilikuwa hazina miti moja kwa moja, leo hii imeonekana mti, lakini imepoteza ule blanketi wa asili. Ile mti iliyopatikana imepoteza ule blanketi wa asili. Hiyo tutabidi tushukuru ujio wako na kushiriki pamoja na wazee wetu wengi ambao tunaona leo. Maana yake wao watatupa historia ya Monduli, na sisi kama Malaigwana ni tuliopo tutaipokelea, tutakuwa walimu vijijini.
Moja ni matumizi ya ardhi, matumizi bora ya ardhi, na jinsi hii ardhi ambayo haibadiliki inavyoshindaniwa kwa makundi mbalimbali na kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo kuna tatizo kidogo la sera na sheria zinazoambatana na makusudio ya kuweka mambo yaende vizuri. Kwa mfano, tatizo linaloambatana na umiliki wa ardhi, lakini pia tatizo linaloambatana na uamuzi wa ardhi itumike kwa ajili gani. Kuna changamoto kubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia wilaya hii huko nyuma ilikuwa inabeba kuwa wilaya ya ufugaji na mazingira ni mazuri sana na ufugaji ulikuwa mzuri sana, lakini wilaya naona ufugaji unakufa kama ulivyosema. Kwa nini? Ardhi inakuwa mbaya kwa mazingira, lakini ardhi pia inakuwa finyu. Kwa hiyo kuna mgongano na hii migogoro unayoiona ndio hiyo inayokuja. Kwa hiyo kuna haja kwamba katika upande wa sekta zinazohusika zijaribu kutafuta namna ya kufanya.